Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ujumbe wa leo nataka kusema na wewe, somo langu nasema upo uwezekano wa kukataliwa baada ya kuokoka. Upo uwezekano wa kukataliwa baada ya kuokoka. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na 27. Nasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama mtu asitaye, napiga ngumi vivyo hivyo, si kama mtu apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Mtu wa Mungu, wokovu ni kama kitu cha thamani mtu umepewa. Shetani akitafuta usiku na mchana, anatumia mbinu nyingi, anatamani akinyang'anya. Na kwa sababu hiyo watu wengi wapo makanisani, wanaenda kanisani, lakini tabia za kale hazijaisha. Na wengine tabia zimebadilika, lakini kwa kukosa nidhamu ya kiroho watakataliwa. Ndugu zangu, mlango ni mwembamba sana. Wengi wanatamani kupita, lakini hawataweza. Kama tabia zako hazitaufanania msalaba, ni kazi. Musa alitoka Misri. Alitoka Misri, alipofika Kanaani, alifika jangwani, Mungu akakumbuka dhambi yake ya kupiga mwamba pale Meriba. Musa alitembea na Mungu miaka 40 jangwani, lakini pia aliongoza wana wa Israeli miaka 39. Yoyote, lakini mwisho siku alikataliwa. Mungu akamwonyesha tu ufalme, mbingu ile pale, akamwambia utaiona, wataiona watu watakatifu Caleb na Yoshua. Inaumiza sana mtu wa Mungu. Ikiwa Musa aliyefanya kazi ya Mungu hivi, Mungu akuheshimu. Makosa tunayoyafanya leo yatatuhukumu watu wa Mungu. Mimi nataka nikwambie tu kwamba uonapo kuna amani ndipo uangamivu unapokuja. Usijiziuke. Dini isikupe kiburi. Pentekoste usikupe kiburi, TAG usikupe kiburi, AGT usikupe kiburi. Watakaoingia mbinguni wachache sana, wengi wengi watatamani kupita. Wengi sana. Na nyakati za mwisho wokovu ni mgumu. Angalia upande zote, angalia mambo yanavyoenda. Hubiri Injili, fundisha. Lakini nakwambia ukikaa vibaya utawasaidia watu kwenda mbinguni, wewe mwenyewe utakuwa kukataliwa. Mungu akubariki sana.